Siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 huenda ikaenda kuwa ni moja kati ya siku ya kihistoria sana baada ya kuwakutanisha miamba miwili ya kutokea nchini Tanzania. Siku moja wanaenda kuachia video za ngoma zao. Diamond Platnumz, Alikiba. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima ambayo inawahusu hawa wakali wawili ndani ya siku moja. Nini ambacho kinaenda kutokea? Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbali mbali. Ricky.
Yeah, unajua Amirado, mimi hii inanikumbusha mwaka 2016. Yes, 2016 hivi ndio Mwana ilitoka, eh?
Yes.
Kitu kama hicho 2010, sio 2016, Mwana imetoka 2014 au 15, 14 au 11, 2013, 12, 13 hapo Mwana imetoka bila shaka.
Okay.
Yes, kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Na wakati huo video ya inatoka ya Mwana na Diamond Platnumz naye akaachia video zake zingine. So competition ilianzia pale since Alikiba amefanya comeback na Mwana baada ya kuwa kwenye game kimya kwa muda mrefu. Nakumbuka vizuri, Amirado?
Nakumbuka sana sana kipindi kile wanamuita mfalme ndo anafutiwa na Fiesta, by the way ndo ilikuwa ya moto sana kipindi kile. Na ndo kama ilimrudisha hivi Alikiba kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Yes, of course. By that time ndo wanasema ushindani wa Alikiba na Diamond Platnumz ulikuwa wa moto sana.
Yes.
Yes, kipindi hicho cha Mwana ilikuwa mwaka 2014 na ngoma ilitoka ilikuwa ni Desemba 19, Mwana ndio ilitoka. Sasa wakati ule na kwa miaka yote hii since Alikiba amefanya comeback mpaka leo hii ushindani wake na Diamond Platnumz umekuwa uko moto zaidi. Japokuwa kwa miaka hii miwili mitatu hii inaonekana kama vile Alikiba alikuwa na yani kama wao wawili kwa pamoja, niseme hivyo, walikuwa wamerelax, yani sio tena ule ushindani, vita vya maneno, vijembe vipo kwenye mitandao, lakini haikuwa sana kama vile ambavyo ilikuwa miaka ya nyuma.
Walikuwa wamerelax sana.
Biflow design kama vile lilipoa mpaka juzi kati hapa tuliona Alikiba alijirekodi akiwa anacheza nyimbo za wasanii wa WCB, kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu kuwahi kutokea kwenye muziki wetu.
Sasa Alikiba kwa ukimya ambao alikuwa nao hapa katikati na hata Diamond Platnumz pia, lakini naona kama wamekuja kuamka sasa. Alikiba ameanza kuachia ngoma back to back. Ngoma yake ya kwanza akiwa na wasanii wake wote kwa pamoja, Ndombolo. Lakini baada ya hapo akaachia Saluti akiwa na Rude Boy. Sasa kukaa tena vizuri hii hapa na Mario Kun. Alafu kama bado lile balaa linaendelea, Diamond Platnumz pia naye alikuwa kimya kwa sababu ya kumpandisha Zuchu, tunafahamu of course. Baada ya hapo naye sasa kama ameamka hivi na ujio wa albamu yake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na ushindani ambao unaenda kutokea tarehe 29. Sasa mimi naomba tu maroboti yasihusike.
Hivi kuna mambo ya maroboti hivi, maroboti huwa yapo?
Yaani sio sasa vita watu wanatumia silaha bwana. Wapo watu wanatumia kama maroboti bwana. Kwa sasa hiyo vita, hiyo ni vita ya mkono kwa mkono.
Nani? Nani anayetumia roboti tafadhali? Hebu tuambiane.
Hapa katikati bwana, unajua kuna watu walikuwa wanasema bwana, mbona kama Konde ametuchezesha sana magoli ya mkono.
Amna, ni watu kutofahamu. Yaani unajua vitu vikiwa vipya kwenye teknolojia vinasababisha sometimes watu wahisi kama vile mtu amenunua views, lakini ni swala fulani la kitaalam zaidi lilikuwa linafanyika na ni kitu ambacho in business way ni kitu cha kawaida tu ambacho wengi hawajajua.
Lakini sasa watu wakawa wanatolea mfano Ricky, ngoma ya Akili. Yaani ngoma ya Akili ilienda spidi tofauti na kawaida, yani kwa upande wake.
Sasa ndio nakwambia hivi, muziki is all about promotion. Najua Diamond Platnumz kitu ambacho amewawini wasanii wengi sana. Wasanii wengi wanafanya muziki katika niseme old school way, yani promotion zao zinafanywa katika yani promotion za miaka ya nyuma. Hivi mara ngapi wewe umeingia kwenye mtandao Amirado, upo zako Google ukashangaa kuna video tu pale imepop up?
Oh yeah?
Mara ngapi?
Mara kibao tu zinatokea.
Sasa that is what called promotion. Umeelewa? Ile ni pesa ambayo watu wanaweka, yani kwamba mimi naweka pesa yangu ni kwamba mtu akigusa Google, akiingia kwenye site yoyote unatokea pale wimbo wangu. Unashangaa saa nyingine hujabonyeza hata kitu kimeenda sehemu. Yaani unashangaa tu ni website inakupeleka peleka tu wewe unashangaa kama umeclick si wimbo gani, kitu ambacho uko kisearch, lakini unajua? So hicho kitu ni kitu kinafanyika. Umeelewa?
Kwa hiyo nataka kuwaaminisha watu kwamba hamna mtu ambaye ananunua views.
Sasa hii iko deep. Hakuna, tutoke huko kwanza tuzungumzie ile la Alikiba na Diamond Platnumz ya kesho.
Diamond Platnumz.
Mimi by the way nasubiria kwa hamu sana. Nikimwangalia Alikiba ni mtu fulani ambaye anaelekea kuachia albamu yake. Diamond pia the same anaenda kuachia albamu yake. Alikiba ameachia ngoma tatu hapa mfululizo, ni ngoma za moto zote.
Okay?
Ndombolo imeenda mjini, Saluti imeenda mjini, lakini hii hapa Jealous pia nayo inaenda mjini na kesho anaachia video yake. Na Diamond Platnumz ameachia Kamata.
Ameachia Kamata, lakini mimi nikasema kwamba Kamata haijapata mileage kubwa, huo ndio kweli tu, tofauti na ngoma nyingine za Diamond Platnumz ambazo zimekuwa zikiachiwa. Kamata ni ngoma fulani ambayo kwanza haijakaa muda mrefu Diamond ikaipandishia ngoma nyingine ambayo ni
Yeah, yani kama imezidiwa hata na hii mpya.
yeah. Sasa hivi iko hiyo. So tunaona kwamba kuna back to back fulani zinapigwa hapa na Diamond ikaona sija nikazubaa huyu king huyu famous yara. So pengine kesho tukaandika tena historia nyingine ya ubishani kwenye mitandao ya kijamii, ushindani ule ambao ulikuwa umemisika kwa miaka mingi sana kwamba bwana nani ana video kali, nani atafikisha views wengi kwa muda mchache. Nawaza kuna mtu anaitwa Harmonize bwana, muda wote ashangaa kaachia naye.
Na yeye naye anaweza akaamua kuingia hivi takaivagaa.
Na ana video yake. Ana video. Anaweza kaingia kachafua mazingira. Yaani
Anaweza naye akaingia kwenye safari ya mafahari wawili.
unajua mimi nikasema uwepo wa Harmonize kwenye entertainment industry pia unasaidia kwa sababu una neutralize vitu.
Yeah.
Najua eh?
Alilisema pia hata babake Diamond Platnumz kwenye moja kati ya interview nilimsikia.
Yes. Yani
Alisema kwamba Harmonize amekuja kama kumuamsha yule jamaa kwamba mimi nipite hata na huyu mtu. Yani kama amemwamsha Diamond Platnumz kwamba kweli sawa nitapitwa na wote lakini siwe huyu ambaye nimemrise up mimi mwenyewe.
so sasa ndo nakwambia hivi, Harmonize ana neutralize vitu. Yani kwamba mfano Alikiba ameachia ngoma yake, anaachia ngoma yake kesho, video yake kesho. Diamond anaachia video yake kesho. Tension kubwa itakuwa ni kwa Alikiba na Diamond, si ndio?
Oh yeah?
Harmonize naye na mashabiki wake unajua, yuko strong na yuko vizuri sana kwenye swala zima la promotion. Hilo ni kweli kabisa, Leaf Chick. Sasa hapa tunapokuja kwamba naye Harmonize naye anaachia kwake ile. Inaitwa nini ile ngoma? Manini sijui Mandagiwe.
Mandagiwe.
Anaachia naye pap. Kwa hiyo sasa pale kunakuwa kuna nini YouTube ina?
Muda lazima, yani mji utakuwa una kazi.
So concentration itakuwa kati ya Harmonize, Diamond na Alikiba. Hiyo mimi ni vizuri kwenye muziki, sio kila siku watu wawili wale wale miaka yote, Alikiba, Diamond, Alikiba, Diamond, something ambayo inaonekana kama vile kufanya watu wawe slow pia hata kufikiria. Yani kwa sababu tukiangalia kwa mafanikio, Diamond amemzidi Alikiba mafanikio kwa asilimia kubwa sana. Tukizungumzia tuzo, vitu anavyomiliki ambavyo vinaonekana, Diamond amemzidi. So sidhani kama ushindani wao sasa hivi unaweza kuwa unaweza ukawa unasema uko real sana. Kimuziki tunafahamu kwenye uimbaji Alikiba anachukua credit zake. Lakini
Lakini sasa muziki ni biashara sasa hivi.
tukija kwenye biashara ya muziki, Diamond yuko mbali, muziki wako umefika mbali sana kwa sasa. Sielewa.
Yeah, na pia kitu ambacho mimi naweza nikamsifu Diamond Platnumz ni kwenye hizi digital marketing, yani amejua kucheza nazo vizuri. Kwamba muziki unapotoka promotion kama watu wanaona kama bana nikiweka ads hizi watu wataona kama nanunua na nini. Yeye amekuwa sio muoga, hata Instagram sometime pia huwa ana sponsor video zake.
Hivi unajua kinachotokea sasa hivi kwa Harmonize ni kitu ambacho kishatokea kwa Diamond miaka kadhaa iliyopita, wakati wa competition yake na Alikiba ikiwa active kabisa.
Oh yeah? Ni kama sasa Harmonize anakuwa afanyi hivyo.
Alikuwa anaambiwa ananunua views, ananunua views. No. Kuna msemo mmoja unasemaga kwamba ukitaka kuua empire au vita ushinde vita, mtu ambaye anashinda vita ni mtu ambaye ametoka kwenye jeshi hilo ambalo lina nguvu. Yaani mfano ukimwangalia kama Harmonize ametoka WCB, ni kama alikuwa tuisheni
Yani kama amesoma mbinu zote, amekimbia na begi.
Na yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa chini ya WCB. Na Harmonize amemkuta Diamond akiwa anafanya, nasema anatafuta ile international penetration. Si umeelewa?
Oh yeah?
Kwa hiyo amesoma vitu vingi sana ambavyo Diamond alikuwa anavifanya kwenye muziki wake kuhakikisha kwamba anapush muziki ufike mbali. Na ndio maana usishangae Konde Gang imeanza mwaka jana tu mpaka sasa hivi Konde Gang iko verified, wasanii wake wana views wengi, wana followers wengi, wana zaidi ya milioni 1 followers, in which kwa Tanzania ndio record label ya pili kuwa na nilio nyingi na nini na followers wengi Instagram. Lakini pia Harmonize anakuwa ni msanii wa kwanza kuwa na studio kubwa. Ndio Diamond alikuwa na studio Wasafi, si ndio?
Oh yeah?
Lakini haikuwa na ofisi. Ofisi yake ya mwanzoni ilikuwa ya Sinza, ilikuwa ni ya kawaida, lakini haikuwa ile official sana, si umeelewa?
Yeah.
Lakini kwenye record label ya WCB tayari ilikuwa ni kubwa, lakini ilikuwa mpaka sasa hivi WCB haina ofisi. Huo ndio ukweli. Ofisi ya WCB iko wapi? Diamond ana studio yake kwa nyumbani, right? Home studio.
Yeah, lakini mimi nadhani ni mpangilio tu wa wao wenyewe.
Yes, Rayvanny ana studio yake. Rayvanny tumeona. Sasa hivi ukitaja record label ambazo zina studio kali Tanzania au East Africa, Rayvanny naamini anashika namba 1.
Mimi nataka sasa tusimalize sana uhondo. Mimi nataka tusimalize sana uhondo. Siku ya kesho itafahamika ni nani ambaye ana uwezo, ni nani ambaye atakimbiza zaidi na video yake. Kama na wewe unatamani kusikia ama kusikia kile ambacho kinaenda kufanyika siku ya kesho, unaweza uka drop comment yako hapo alafu ukaniambia bana, kesho itakuwa balaa ama kesho itakuwa hivi, nani ambaye amezingua. Unaweza uka drop comment yako alafu ikawa fresh kabisa. Mimi acha nikwambie tu kwamba usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media na kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG. Mimi naitwa Mirado, nilikuwa na Ricky Kisalalasan na hivi ndivyo ambavyo tuna sign out.